Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Juni 1 mwaka 2023. Kuletea kipindi hichi naitwa Mroki Mroki, karibu. Mtazamaji wa NEC Online TV, kama ilivyo ada, basi nitakupitisha kidogo kuhusu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na leo nitakueleza tu kuhusu uteuzi wa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais. Kifungu cha 30 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 kimeweka masharti yanayotakiwa kufuatwa ili mtu aweze kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Tume kwa kufuata kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 imeweka masharti yanayotakiwa kutekelezwa na mtu anayetaka kugombea nafasi hizo. Na masharti hayo ni kwamba mtu huyo awe amejaza kikamilifu, yani huyu mgombea awe amejaza kikamilifu fomu ile namba 8A ya nafasi ya urais. Tume kufanya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais baada ya kujiridhisha kuwa mgombea amejaza na kutimiza masharti yanayotakiwa ya ujazaji wa fomu namba 8A. Aidha, mgombea atatakiwa kujaza fomu namba 10 ya maadili ya uchaguzi. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa katika udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti hii leo. Na leo nitaenda kuanza moja kwa moja na gazeti la Uhuru ambalo habari kubwa kabisa wameandika umeme bwawa la Nyerere waiva. Umeme bwawa la Nyerere waiva ni habari kubwa iliyopewa uzito hiyo na gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine ikisema majaribio SGR kuanza Julai, ndege kutua kesho kutwa, ni habari zilizopewa uzito katika gazeti hili la Uhuru. Lakini gazeti Uhuru pia lina habari picha ambayo imebeba gazeti hili kwa leo, ambayo ikimuonyesha makamu wa rais akiwa kule nchini Burundi, na katika picha akionekana akiwa katika mazungumzo na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Na makamu wa rais amemwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki EAC pale Bujumbura. Basi upande wa michezo, gazeti Uhuru wao hawana mengi sana, wanaandika tu Simba hii usipime. Ni namna ambavyo Simba wamejipanga. Lakini habari nyingine ikisema Mayele Morrison wa moto, Pindi Chana kuongeza msafara. Pindi Chana kuongoza msafara. Haya ni habari zilizopewa uzito katika gazeti la Uhuru hilo. Lakini tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo habari kubwa zaidi inasema nishati yaja na vipaumbele 14. Ni Wizara ya Nishati hiyo imekuja na vipaumbele 14. Serikali yataja sababu kuchelewa majaribio SGR. Haya ni habari zilizopewa hizo uzito katika gazeti la Habari Leo. Lakini tukienda upande wa michezo, gazeti Habari Leo wao wanasema Yanga yaenda Algeria kibabe. Yanga yaenda Algeria kibabe, ikionyesha picha mbalimbali za wachezaji ambao wanataraji kusafiri na kikosi hicho cha Yanga. Lakini tukienda kule visiwani Zanzibar, habari kubwa ambayo zimepewa uzito katika gazeti la Zanzibar Leo nasema Dkt. Mwinyi afungua ukurasa mpya, azindua kamati ya maridhiano CCM ACT, asema ana dhamira kuunganisha Zanzibar. Haya, habari nyingine anasema serikali ina jukumu kuwaendeleza watumishi. Ni habari zilizopewa uzito kule Zanzibar, na habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika kikao kile cha maridhiano. Lakini tukiingia upande wa michezo, gazeti Zanzibar Leo wao kubwa zaidi wanasema Dr. Mwinyi azungumzia mkwamo ujenzi uwanja wa kriketi ni huko Zanzibar. Lakini anasema Matola Rweyemamu wapewa timu ya vijana Simba. Ni Suleiman Matola huyu alikuwa kocha msaidizi kwa muda mrefu wa kikosi cha wakubwa Simba pale. Haya, habari nyingine nasema Yanga kuifuata USM Alger leo wataondoka hawa Yanga. Tukienda gazeti Nipashe habari kubwa kabisa wanasema giza kwa heri. Kwa heri giza ndo habari yao kubwa iliyopewa uzito katika gazeti. Lakini habari nyingine anasema Dr. Mwinyi azindua kamati ya maridhiano kumaliza uhasama. Haya ni habari za Nipashe hizo. Lakini upande wa michezo gazeti Nipashe anasema wakongwe wamwagia sifa Mayele, Yanga ikienda Algeria. Habari nyingine anasema Simba yatakiwa kuwatafutia watu Kapombe Zimbwe. Ni watu wa kusaidiana nao kwenye kikosi. Lakini gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanasema vuguvugu la uraia pacha, Dr. Slaa aonya matumizi ya mabavu. Haya ni gazeti Mwananchi hilo.
Lakini habari nyingine anasema anadaiwa kumtoboa mkewe macho akosa dhamana. Ni habari kutoka huko Arusha. Upande wa gazeti la Mwana Sports ambalo linakwenda kututamatishia habari zetu za udondozi wa magazeti hii leo, wao kubwa zaidi wanaandika Robertinho, mapinduzi makubwa yanakuja, aweka wazi mikakati mipya, aigusa Yanga. Haya sasa kumekucha huko. Nabi asuka hesabu kali. Tunatamatisha udondozi wa magazeti kwa habari za namna hiyo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini hii leo. Na kumbuka nimekufanyia udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti, kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma. Lakini pia nimekueleza kidogo kuhusiana na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hadi wakati mwingine basi nikikuaga ni mimi Mroki Mroki, kwa heri.